Asante wapenzi watazamaji kwa yale mapenzi ambayo mmeweza kunionyesha. Just imagine nimebakisha 500 subscribers niweze kufika 72,000 subscribers. Nyinyi ni watu wangwana, sina cha kuweza kuwazawadi, ila tu nitakuwa nahakikisha kwamba ninawaletea updates ambazo ni legit. Please keep on sharing our content. Karibu ili niweze kuwapasha. Wapenzi watazamaji, taifa letu linazidi kubadilika. Trust me. Taifa letu linazidi kubadilika moso Nairobi. Wherever Mr. Ruto is, he might be worried. Trust me. Mahala ambapo President Ruto yuko, anaweza akawa anaogopa because the kind of generation he is leading, Generation Z, inamshangaza. Ni kwa nini wapenzi watazamaji nazungumza hivyo? President Ruto aliweza kuwatuma wanajeshi kuelekea Nairobi na some parts of Kenya ili kuweza kuzima maandamano. But what is shocking, wapenzi watazamaji, this Generation Z, I don't know how they made friends with the military. Just imagine, within no time, within no minute, they made friends with the military. This is the kind of generation that President Ruto is leading. I'm suspecting that wherever he is, he might be scared. Yani, within no time, wanajeshi wanapita na magari, wananchi ambao walikuwa wanaandamana wameweza kuunda urafiki. Unajua, President Ruto, the reason as to why aliweza kuleta yale magari ya kijeshi ilikuwa ni kuweza kusikia waandamanaji wasije wakaandamana, picha ya Kenya iweze kuonekana kwamba ni watu ambao wanaandamana. But this Generation Z hawaogopi hata military. And in fact, the moment waliweza kuona magari ya military ndio waliweza kukuja kwa wingi, wengine wakisema kwamba usalama wetu uko sawa, usalama wetu upo sawa. And the moment waliweza kuona maafisa wa kijeshi hawana ngori yoyote, walianza kuwaambia manzee, chukua uzito, gota gota, yaani chukua, salamia sisi, na wakaanza kuimba Ruto must go, Ruto must go. This video will scare William Samoei Arap Ruto because wanajeshi badala ya kuweza kuwafukuza wananchi, na wao walianza kugota, ni aje, aha, unaendeleaje, umeshindaje, ni aje wera inaendeleaje, aha, hata sisi tuko hapa hivi tunahakikisha kwamba Zakayo ashuki. This is the kind of love the protesters has been looking from this Kenyan police. Huu ndio ungwana ambao wananchi wamekuwa wakitafuta kutoka kwa maafisa wa polisi, kwa sababu for God's sake, ladies and gentlemen, waandamanaji sio wahalifu. Wananchi kuweza kuingia kwa maandamano, number one, wako na reason, na reason ambayo iliweza kuchukua hawa vijana wa Gen Z kwa barabara ni kutaka accountability, kukataa overtaxation, kukataa corruption. Hata jeshi waliweza kuona hilo na wakaweza kugundua kwamba these young people, Gen Z, they are armless, hawana silaha, ni wananchi tu wanataka sauti zao ziweze kusikika.
Na wakaweza kuwasikili, yani wakaweza kuangalia tu jinsi ambavyo yani wananchi waliweza kufurahia kwa shangwe baada ya kuweza kuona wanajeshi. Unajua William Ruto haja yake ilikuwa tu ni kuleta wanajeshi Nairobi kuweza kusikia wananchi. Na wanajeshi vile ambavyo waliweza kuonekana, wananchi waliweza kufurahia. Tumeweza kuwaona, mmekuja kutusaidia manzee, bila ya nyinyi ili taifa litaweza kuungua. I'm very sure penye Ruto yuko anaogopa. I enjoyed, niliweza kufurahishwa kitendo ambacho niliweza kuona maafisa wa kijeshi wanasimama, wanagota, wanachukua uzito, wanawasalutia wananchi kutoka kwa magari, yani hawawapigi tear gas, yani wanawachunga tu, yani wananchi walikuwa wanaimba tu kwa shangwe mpaka wanawasindikiza. You know, the work of the military is to bring peace. Wao hawasambaratishi uungwana. Penye Ruto yuko, he might be worried. Just look at this. I really enjoyed. Look at this. This is what we have been yearning. Look at this.
Hey! Hey! Ruto must go! Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go!
Sasa watu wamejua ni kumwaga jeshi.
Bas. Hey!
Mpaka
Hey!
Nitarudia kuwakumbusha kwamba sababu kuu ambayo iliweza kumfanya President wetu William Ruto kuwaachilia maafisa wa kijeshi kuelekea Nairobi CBD pamoja na mitaa mingine hapa nchini kama vile Eldoret, Kisii ni kuweza kusambaza uoga kuelekea kwa vijana ambao walikuwa wanaandamana. But the moment waliweza kuona wanajeshi wamefurahia, wamefurahia kwa sababu wanajua kwamba usalama wa taifa uko sawa, kwa sababu wananchi wanajua kwamba hawataweza kuuawa kiolela jinsi ambavyo wenzao waliweza kuuliwa nje ya parliament, bunge. This is the kind of love that Kenyans have been yearning to get from the Kenyan police. Penye William Ruto yuko anaogopa. And in fact, Generation Z hawaogopi hata military, hawaogopi. Inaonekana kwamba hawa military, kuna barua fulani ambayo niliweza kuwaundia hapa, Generation Z waliweza kutuma kuelekea kwa military. Inaonekana kwamba military waliweza kupitia ile barua. Kumbuka kwamba hata wao wako kwenye mitandao ya kijamii. I'm very sure waliweza kupitia hiyo barua, wakaona kwamba hao watu hawana nia mbaya kwa taifa lao, Hao watu hawataki kuharibu mali ya taifa lao. Hao wananchi wanataka tu umoja, wanataka tu mali ambayo yanakusanywa kutoka kwa wananchi yatumike vizuri, wanataka tu ushuru uweze kuondolewa. Hawataki mambo mengi, ladies and gentlemen. And let me tell you who lied to you that the military wanamsikiliza William Ruto. Who lied to you that the military are not divided? Who lied to you that the military is not divided? In military, there are those people wenye unamsupport William Ruto maybe, na kuna wale ambao hawakubaliani na jinsi ambavyo William Ruto anaongoza utawala huu. Take that from me. Kuna military ambao hawasikii vizuri jinsi ambavyo William Ruto anaongoza utawala huu. And they were very happy seeing Kenyans chanting, smiling, dancing. After seeing them, that is the kind of love Kenya needs. And I'm very happy ule umoja ambao niliweza kuona vijana wa Gen Z waliweza kuonyesha, hawakutishika, waliweza kukuja pamoja wakaanza kuimba. Generation Z, going forward, please, that unity of ours, let it not dissolve. Ule umoja wetu usije ukadidimia. The way nimeanza kuona watu wengine wachache wameanza kununuliwa na serikali, wanataka kuyumbisha umoja wa Generation Z. And I'm not afraid to say there are the kinds of Anifa. You can go and Google Twitter or X, Anifa, Boniface Mwangi, they have been infiltrated by the government. Inaonekana kwamba waliweza kununuliwa, sasa hivi wameanza kuwachanganya wananchi, wameanza kujifanya wao ndio viongozi wa Generation Z, wakiwafukuza kutoka upande wa CBD wasije wakaandamana. Wacha nikuambie, Boniface Mwangi ameweza kutwangwa na wana Generation Z kutoka upande wa Nairobi CBD. Aliweza kulipwa kuwaambia Generation Z watoke upande wa Nairobi wasiandamane. Alipigwa mabari.
Wewe, the people's president.
So ladies and gentlemen, that is the kind of love we want from our security forces. Maafisa wa polisi, ndugu yetu, ndugu zetu, dada zetu, binajua kwenye hichi kituo kimebeba watu sambuli mbalimbali. Endapo wewe ni afisa wa polisi, tafadhali hao watu ambao unaambiwa uende kuwarushia tear gas ni ndugu zako, ni ndugu zako, ni dada zako. I was even astonished the other day, kipindi ambapo wananchi waliweza kuingia upande wa parliament, kwa wale wananchi ambao waliweza kuuliwa 10 wenye waliweza kupigwa risasi, mmoja alikuwa ni ndugu ya afisa wa polisi. Afisa wa polisi mwenye alikuwa amevaa plain clothes, mwenye hataki kujulikana, anakamata wananchi na kuweka kwa gari ya polisi wawachukue upande wa kituo cha polisi eti kwa sababu wanaandamana. Hakujua ndugu yake na yeye anaandamana, hakujua kwamba ndugu yake amepigwa risasi. Alipoweza kuitwa kwamba ndugu yake amepigwa risasi upande wa parliament, alisema kwamba ameresign kwa sababu ndugu zake wameweza, yani kwa sababu afisa wa polisi wameweza kuua ndugu zake. Ameweza kuua ndugu yake. Amesema kwamba afisa wa polisi. So endapo kuna afisa wa polisi, please try to imitate what The military has transpired to Kenyans. Try to imitate, jaribu kuiga mfano mzuri wa military. Hawana ngori, wao ni kubring peace. Hawakukuja kuwapiga wananchi the way mnawapiga wananchi na kuwaua. Ladies and gentlemen, God bless you. Let's meet to the next video. I'm Eagle 8.